Barikiwe katika wewe, sababu wewe ni Baba juu ya wote. Asante Bwana Yesu, tunafunga kila nguvu za giza tukiamini ya kwamba utatawala na kutamalaki kwa jina la Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajaa moyo wa furaha kuonekana hapa kwetu Kamanyola. Kwa majina ninaitwa Gentil Kamera. Gentil Kamera, ninakuwa mmoja wa injilisti kwa kanisa letu Mama Sayuni Kadutu. Pia ninakuwa mwimbaji pale, ninahudumia kwa kwaya Tumaini. Amen. Tumaini, Bwana asifiwe sana. Ninampenda Kristo sana. Ninakuwa baba wa watoto sita, msichana mmoja na wavulana tano. Ninakuwa mume wa mke mmoja. Nampenda Kristo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajaa moyo wa shukrani sana kuonekana humu mwetu. Nasikia furaha sana kuonekana hapa kwetu. Tunasema asante kwa mchungaji na baraza la wazee kutukubalia pia kufika hapa kwetu siku ya leo, pia kutukubalia kusimama mbele za watu wa Mungu ili kwamba tuchangie neno la Mungu pamoja. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna muda mrefu sana, muda wetu unakwenda kabisa. Tufungue vitabu vyetu vya Biblia. Tufungue Biblia zetu. Tufungue Biblia zetu tafadhali. Tumebarikiwa ya kutosha. Tumebarikiwa ya kutosha. Tumesikia nyimbo za waimbaji. Waimbaji wetu Mungu awabariki sana. Tutafungua Biblia zetu, tunasoma katika Mezali ya 122. Zaburi ya 122 tafadhali. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Nilishangilia pamoja na wale walioniambia twende nyumbani mwa Bwana. Amen. Kwa kweli Mungu ni wa ajabu sana. Nilipokuwa na keti pale nikasikia baba anasema nalifurahi, na nyinyi wote mkasema waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Amena. Nikasema nikakumbuka Pastor Mchamba njoo alikuwa anasema njoo roho ule. Amena. Nikasema njoo roho ule, na mimi nikajisikia kabisa niko integre. Bwana Yesu asifiwe sana. Wandugu, Zaburi hii inaongelea juu ya nyumba ya Bwana. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana, tuko deja mu nyumba ya Bwana hapa. Amena. Tuko deja mu nyumba ya Baba hapa. Mu nyumba ya Baba. Tuongelee kidogo kuhusu nyumba ya Baba. Nyumba ya Baba. Huyu mtungaji wa hii Zaburi wakati anafikiri sana, akakumbuka mahali walipotoka katika utumwa. Anakumbuka mahali ambako amejiretrouver sasa. Anasema kweli kujikuta mnyumba ya Baba iko furaha kubwa. Na njo akasema nalifurahia sana, nalishangilia sana pamoja na wale walioniinterese tuingie nyumbani mwa Bwana. Labda unaweza jiuliza kuingia tu mnyumba ya Bwana. Hapa tuko mnyumba ya Bwana. Hapa tuko mwa Baba, mnyumba ya baba yetu. Hii nyumba haiko ya mtu, ni nyumba ya Baba. Amina. Ni nyumba ya Baba. Sasa humu mnyumba ya Baba unaweza jisikia furaha kuingia ndani kama umejua kile kinapatikana katika nyumba ya Baba. Kama unajua nyumba ya Yeye peke yake amechagua pale, hapa njoo kwangu hapa. Na baba kama amejichagulia fasi, anakuwaka na kutanika pale na jamaa lake na watoto wote wanaikala mule, wanajisikia bien. Nyumba ya baba, huyu mwandikaji wa Zaburi akaiona kama ni muji wa Bwana, Cité de l'Eternel, muji wa Bwana, muji ambao Bwana amejichagulia peke yake, muji ambao umeitwa kwa jina la Bwana, nyumba ambayo imeitwa kwa jina la Bwana, nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba ya Bwana ni kama ikulu ya Baba. Ikulu, sijue tuseme nini, iko sawa vile ni bureau, iko sawa vile ni gouvernement, ni gouvernement ya Baba. Unajiretrouver mule nyumba ya Baba. Humu ndani ni jamaa la watakatifu. Cha ajabu ni kwamba ni fasi kutaniko la watakatifu, kusanyiko la watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusanyiko la watakatifu. Na huyu mwandikaji wa Zaburi wakati amekumbuka ile kusema ni fasi, ni kusanyiko la watakatifu, ni mahali ambako watakatifu hukutanana, ni jamaa la watakatifu ndio wanakutananaka pale. Na wakati jamaa wanakutanana fasi, jamaa la watakatifu haiko n'importe quel jamaa, haiko jamaa lolote, ni jamaa la wanani? La watakatifu. Na wakati umekutanika katika jamaa la watakatifu, utajisikia uko bien, utajisikia uko bien. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika jamaa la watakatifu, baba mtakatifu, fisi yene mtakatifu, bale bakatikati batakatifu, bakade bote batakatifu, alafu munaketi pale katika jamaa la watakatifu. Baba iko pale anaikala pale, watoto wanamzunguka. Unaweza jiimagine ni raha gani wakati unakutanika katika jamaa la watakatifu. Mjamaa la watakatifu hamuna problem, hakuna shida, hakuna maswali yoyote ile, ni furaha juu ya furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mule mjamaa, wakati mnaketi mjamaa la watakatifu, mule munajaa upendo tele, munajaa amani tele, munajaa furaha tele. Sijue niseme nini. Alafu wakati unajikuta mule, unajiuliza kama ikale aye, kama useme aye, kama uite baba nani, unampenda sana. Kama uite kaka nani, unampenda sana. Dada umuite kujina gani, unasikia upendo unakomala sana. Umuite nani, unaona petit frere iko pale, wakati unamwona unasikia baraka, roho inajaa baraka. Alafu unajiuliza, nimuite sasa nani? Unajiuliza, kanitoke hapa, kanibakie hapa, kama tulale yetu hapa, tubakie mwa hii ambiance. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnyumba ya baba, mnyumba ya baba. Na mtungaji wa Zaburi akasema, bandugu, mie nalifurahi sana waliponambia na twende mnyumba ya baba. Waliponiambia twende pale, anajiwaza, anakumbuka ile ambiance, anakumbuka ile hewa yenye iko mule, anakumbuka ile environnement yenye iko mule, anakumbuka kale ka climat kenye kanakuwa kamule, anakumbuka mbele ya baba. Tena baba gani responsable wa kweli? Sema amina. Baba gani responsable? Haiko sawa vile baba ba irresponsable. Wakati tunakutanana munyumba ya baba kama hivi tunaketi, unasikiaka kila mtu anajiretrouver, kila mtu anajipata. Baba responsable. Tukisema baba responsable, anajaa upendo kwa wana, anajaa huruma kwa wana, anajua mizigo ya wana wake wote iko juu yake. Alafu wakati unaketi msalo na baba mwenyiko responsable, anatupenda. Mtoto akifyotola tu anasema papa, pantalo yangu ilishazeeka. Baba anasema.
Haleluya. Wakati mnaikala mujamaa la watakatifu munyumba ya baba mwenyiko responsable, kama mtoto anasema seme papa, niko na besoin ya $5, papa anasema $5 tu, na huyu baba yetu mwetuko naye mali, pesa, fedha, vyote ni vyake. Haleluya. Papa anasema $5 mon fils, ziko utapata. Haleluya. Wakati kila mtoto iko pale anazunguka baba, anajua baba yangu njo patro wa bapatro yote. Banasema pesa, fedha, dhahabu, sijue nini na nini, vyote ni mu mikono yake. Alafu unakuwa unajisentir uko mbele ya baba na uko na chèque vierge. Haleluya. Uko na chèque vierge. Njoo munyumba ya baba. Njoo munyumba ya baba. Usiwaze mwandikaji, huu mtungaji wa Zaburi alisema sema tu, hakusema sema wakati alikumbuka kule ambako walitoka Misri. Na nakumbuka sasa leo nakuwa na privilege kuingia munyumba ya baba. Ah, nasikia bien, minofu inanenepa, roho inanenepa, sante nakuya, anasikia bien, raha juu ya raha. Haleluya, haleluya. Wandugu, katika nyumba ya baba munajaa vyote. Mule ulikuwa na swali, ulikuwa na mahitaji, ulikuwa na maproblem, onesha tu ule baba. Njoo mtatua maproblem, njoo mtatua shida, njoo solution juu ya masolution, njoo solution juu ya maprobleme zote. Hayashindwaka hata siku moja, na hata shindwaka hata siku moja. Njoo baba yetu ule. Amena. Njoo baba yetu ule. Munyumba ya baba kila mtu anajisikiaka anajiretrouve kabisa, hakuna kupunja mwingine. Haleluya. Katika nyumba ya baba kila mtu anasikiaka iko bien. Ndugu, acha nikwambia, hukudanganyika ta. Sasa ulivuka tu lile mlango na ingia humu, haukudanganyika, ulipata neema. Haleluya, haleluya. Na sisi wakati tunaingia munyumba ya baba tunajisikia, wakati niliingia nikaingia nikasema, si mimi nafika munyumba ya baba, hapa ni kwetu, hapa ni kwetu. Haujue nilizaliwa kule mbali sana. Kwetu ni mu territoire ya Kalehe, fasi mwa banaita Nyabibwe. Lakini leo hii ninajiretrouver na ndugu zangu hapa Kamanyola, nasikia raha, nasikia bien, sina wasiwasi. Mwataninyosha kidole hivi, ndugu zangu wanamshughulikia. Mwatasema unatoka wapi? Baba yangu iko pale na wazee. Attention, fanya haya. Haleluya. Njoo munyumba ya baba hii. Njoo baba yetu ule ametuita kutoka kule, ametuita kutoka kule na wengine kutoka kule na wengine kutoka kule. Kanisa la Kristo amekuja ametukusanya fasi moya munyumba ya baba. Tunasikia raha, tunamwabudu, tunamsifu, tunamtukuza, tunakumbuka kazi za Yesu msalabani. Tunasikia vraiment tunanenepa, tunasikia bien, tunasikia bien. Nani atatuchokoza na tuko mwetu? Nani atatuchokoza? Tunasahau ya huko nje yote, maprobleme zetu zote za kule nje tunazisahau. Kama hauyajiretrouve humu, unasikia ambiance iko humu, tunaimba, waimbaji wanaimba, tunabarikiwa, ndugu wanasimama, tunaanza abudu, tunabarikiwa, tunasikia neno la Mungu, tunabarikiwa. Munyumba ya baba ni fasi moja, sijue haina moya kuexplique. Bwana sifiwe sana. Njoo nyumba ya baba hii, haukudanganyika, haukudanganyika kama. Unaweza kuwa ulitereza tukasema na mimi naingia pale kusepake leo, mimi naingilia na mie pale. Haukudanganyika. Mwalikuita ni nani? Ni baba. Mwalikuita ni baba. Ujisikie huko mnyumba ya baba, ujisikie huko nyumbani, ujisikie huko kwenu, ujisikie huko na baba yako, na kila chochote kile ambacho unasikia kinakuuzi, kinakusumbua mu maisha, onesha baba na yeye atatenda. Bwana sifiwe sana. Munyumba ya baba kila mtu na kazi yake. Munyumba ya baba sisi kama watoto, unajua watoto mbele ya baba inakuwa ni mahitaji. Unafika kunyumba mtoto Akikwambia hapana, labda uliomba vibaya, uliomba vibaya, lakini uko munyumba ya Baba, kusanyiko la watakatifu. Tunasema kusanyiko la watakatifu, na wale watakatifu wakati wanakutananaka njo wanajiretrouvaka, njo wanajisikiaka kujiretrouve munyumba ya Baba. Unasikiaka so naingia, unasikia bien, unasikia bien. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajisikiaka huko mzuri sana sana. Na Ezekia ukasoma Isaya 38, Isaya 38 na sura yake ya 22 nafikiri pale. Isaya 30, tusome pale. Isaya 38 na sura yake ya 22. Tunasoma Ezekia alikuwa ameumiza. Ezekia alikuwa ameuliza, kutakuwa na ishara gani kwamba nitapanda kwenda hekalu la Bwana? Sijue kuko mwingine iko na ingine Kiswahili cha Tanzania anaweza tusomea pale. Isaya 38 22.
Nasoma kitabu cha nabii Isaya sura yake ya 38 na mstari wa 22.
Ndiyo.
Tunaisoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tena Hezekia alikuwa amesema, iko ishara gani ya kunionyesha ya kuwa nitapanda niingie nyumbani mwa Bwana?
Ndiyo. Amen. Ezekia anasema ni ishara gani? Ishara gani ya kunionesha kwamba nitapanda niingie mhekalu la Bwana? Alijua Bwana ni nani. Alijua mhekalu ni nini inakuwa ndani. Raha juu ya raha. Probleme zinaishaka pale. Shida zinatatuliwaka pale. Wagonjwa wanaingiaka, wanatoka wamepokea uponyaji. Maswali zinaingiaka, zinatoka mule zimetatuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ishara gani? Ishara gani nisikia seme nitapanda kuingia munyumba ya Bwana? Nyumba ya Bwana haiko kitu cha kawaida. Acha wengine waizarau, acha wengine baone sabile sie njo bangaishi hapa. Acha abo ubaache, habayue vyenye biko, habayue vyenye tunakuwa ndani. Ingia tu munyumba ya Baba, ingia munyumba ya Baba. Kusanyiko la watakatifu. Watakatifu wanajaa upendo, watakatifu wanajaa furaha, watakatifu wanajisikiaka kila mtu anabarikiwaka sana kutanana na mwingine. Njoo jamaa hii mjamaa, wakati chakula inaeneaka, sasa mnaanza kula hapa, kuko tu kuko mtoto mwenye haiko hapa. Njoo nyumba ya Baba watakatifu. Na leo hii watakatifu wenye wako hapo, kila mmoja alishaona tu ndugu tuna anazoea kaingia humu, mimi naona saa vile haiko. Unasikia saa vile unapungukiwa na kitu. Bwana tusaidie sana. Njoo watakatifu wale, sababu ya upendo tumefungwa kwa kamba moja, kamba ya upendo. Yesu akatununua kwa damu yake, na wakati tumeingia kama watakatifu, tunakuwa tunasikia mwenzako anapokuwa unasikia unabarikiwa, unamsogelea anaikala sasa, na wakati anaikala anakuletea kitu, unasikia roho inachangamka, unasikia bien, unasikia bien. Jamaa la watakatifu. Hapana wale wanaingiaka, anaingia ndani iko anapekenya meno na anatoka iko anapekenya meno. Bwana tuhurumie sana. Bale nabo biko, bale nabo biko, usishangae bale nabo biko. Njoo bale wanaingia munyumba ya Baba, anaingia hakujiretrouve ile furaha yote. Pengine wanasikia munyumba ya Baba, yeye Lakini usihofu, usijali, bado neema iko. Bwana tusaidie sana, bado neema iko. Kama ungali ulishafika humu, benzako naona wakati waimbaji wanaimba, unasikia wengine biko ndani kabisa wanajiretrouve furaha ya ajabu, furaha ya ajabu, wengine wanatoa machozi, wengine makamasi zinashuka, banabarikiwa, nasikia hewa nzuri inaingia, lakini wewe uko pale uko na waangalia tu, haujue vyenye bakwamo, haujue vyenye bako mule, bale nao bako, bale nao bako, bale biko, haiko kwa kutaka kwao. Bwana tusaidie sana. Lakini sababu walifanya hatua kuingia munyumba ya baba, sababu walifanya hatua kuingia munyumba ya baba, nao pia wanakuwa na nini? Wana neema. Na Mungu anawajua pia. Wale nao Mungu anawajua, anawajua très bien, anawajua jinsi walivyoingia. Bako na problem, kuko shida, kuko shida engine za tuma unaingia munyumba ya baba, wakati wengine wanajiretrouve, wakati wengine wanasikia raha, wengine biko wanasikia furaha ya wokovu, wengine wanasikia furaha kuingia nyumbani mwa Bwana. Wewe unasikia sawa vile hakuna yako kitu, hakuna kitu, haiko weye. Lakini neema kubwa uko nayo ni sababu ulivuka ile mlango ukaingia mnyumba ya baba, na baba naye anasema kuko kitu, na ile kitu tutaitosha. Bwana sifiwe sana. Kuko kitu ambayo natuma hukujiretrouve, na ile kitu sababu uko mbele ya baba, na ule baba anawezaka yote, iko na vyote vyenye anagabuliaka kila mwanamuomba, na anaweza vyote, hakuna kitu inashindikana kwake, hakuna kitu inashindikana kwake. Ndio maana katika Mathayo sura yake ya 18 na mstari wa 20, Mathayo 18:20. Sijui kama uko tayari, mwenyeko tayari tusomee pale. Mathayo sura 18 na aya yake ya 20.
Nasoma kitabu cha mwandishi Mathayo sura 18 na mstari wa 20.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa walipo wawili.
Tafadhali 11:20.
11:20.
Ndio.
Inasema hivi katika jina la Yesu Kristo. Ndipo akaanza kuikemea miji
11:28. Njoni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amen. Kwa ndugu, haja ya baba, susi ya baba ni kwamba wakati tunaingia nyumbani, wakati tunakutanika mjamaa katika nyumba ya baba, wakati tunakutanika mkusanyiko la watakatifu, baba anapenda kila mtu ajiretrouve. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu atoke mula ahakikishe na mimi nilipata kitu. Kila mtu aingie mula, wakati unaingia unasikia furaha ya wokovu na wewe ujipate. Alafu baba kama vile mzazi responsable, mzazi anayestahili ile jina, hapendake uingie kwenye kwa gabula urudie na ukupata sehemu yako. Ulipoingia kama ulikia vide, saa unarudia uhakikishe na mie nilipata kitu. Ndio maana ule mwaliingia unakutanaka wenzako biko mwambianse, banaongea na baba, baba na anaongea nabo, bana abudu, bana sifu, banaonesha baba kila mtu mahitaji yake anaonesha baba, na baba naye kwa répondre, iko anajibia, iko anajibia kila mtu, kila mtu anapata chake. Lakini we mwenyewe uliingia huyajiretrouve, biko mnini, benzako biko Kama na njoo anasema ule naye ikomo telmake alikubali mwaliko kuingia ndani, naye iko na droit. Bwana asifiwe sana. Na iko na droit kupata kitu, na njoo anasema hivi, kama hauyapata, kama haujasikia ile furaha ya wokovu ndani yako, kama haujajisikia mwa ile ambiance ya wenzako, haujajisikia kupatia baba mahitaji zako, na kwa maana huyo hata kama anaweza patia baba mahitaji, oro anajaa mabezwe, anayala mahitaji zenye angeacha pale na wanazichilia. Kama haujajijua, baba anasema hivi, ungali na itilafu, kungali kitu ambayo inakufunga, inasababisha kwamba usifunguke, usipane mahitaji yako, usijibiliwe. Ile kitu inakufunga sababu uingie na utoke jinsi ulivyoingia. Bwana tusaidie sana. Na ile kitu ni kitu gani? Kuna kitu cha adui bado ngali nacho, ilifo kiache. Kuna kitu cha shetani, adversary wetu, adui wetu, ambacho bado ngali unatembea nacho, ilifo ukivue. Na ile njo mzigo ambayo uko nayo, njo mzigo ambao uko nayo, ilifo utue ile mzigo. Na Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaotaabika, mnaolemewa na mizigo mizito, mimi nitawapumzisha. Sema amena. Nitawapumzisha. Muje kwangu ninyi nyote ambao mnaosumbuka, mnaoteseka, mnabeba mizigo. Muko na mizigo yenye hamjua hata kama ni mizigo, lakini ile mzigo uko nayo, ngoja nikwambie kwamba ile mzigo ambayo uko nayo njo ilituma depuis tuliingia humo hauyajiretrouver. Bwana tusaidie sana. Njo inatuma inasababisha kwamba wakati wenzako biko mwambiance, biko wanapokea kwa baba, biko wanazungumuza na baba, banaongea na baba, banasikia raha juu ya raha, banakumbuka kazi ya msalaba kwenye Yesu aliwatosha na kwenye wanakuwa sasa, banasikia ni ajabu sana, ni ajabu. Na mwimbaji anasema neema ya Golgotha ni kama bahari kuu. Neema ya Golgotha ni kama bahari kuu, anashindwa kuieleza. Njoo kama anasema ile neema iko kubwa sana, iko kubwa sana kama bahari kuu. Sasa weye hauwezi ona ile, hauwezi ona ile. Kuna shida, uko na problem, kuko mzigo uko nayo, kama kabisa hauyajiretrouver, unaingiaka na unatoka jinsi uliingia. Ndugu, tuna baba mzuri sana, tuko na baba wa bien, anapendaka kila mtu apate, anapendaka kila mtu ajiretrouve. Lakini sasa mbele ujiretrouve, uhakikishe uko mwepesi, hauna mzigo, hauna shida, hauna probleme, hakuna kitu inakutenga na baba. Na wakati unaingiaka munyumba ya baba, unatoka mule unasikia na wewe uko bien, uko mzuri kabisa. Na wakati mwingine uko nasema tungilala ituumo, baimbe tena nyimbo mbili tuombe, wasema tuombe, unasikia unapasuka. Bakisema tusikie neno, unasikia kiu, unasikia kiu inaumbika direct, sababu unaanza sikia baba. Baba anaanza sema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo la Buda limekufunga, kuna kitu ambacho kimekufunga, na baba anasema usitoke hapa na haukupokea kitu. Anasema usitoke hapa vide, na wewe upokee sawa sawa na wengine, ufaire partie ya wale jamaa la watakatifu. Hatutaki wa observateur. Baba ana vingi, anajaa vingi, anakuwa na pesa, anakuwa na dhahabu, anakuwa na zaidi amani ya roho, anajaa amani, iko anagabula kwa watu wake, lakini a condition ukuwe souple, ukuwe souple, usikuwe na mzigo. Na yeye anasema njoni Nyote mnaolemewa na kuteseka, munateseka sana na ile mizigo mizito, muilete kwangu na mimi nitawapumzisha. Bwana asifiwe sana. Ndugu, ninatafuta kukuuliza, labda kuna kitu ambacho kimekutenga na Kristo. Kuna jambo ambalo umejisikia kwamba hauko kabisa connecté na Baba. Kuko kitu ambacho kimekusumbua, kinakutenga, kinasababisha kwamba uhusiano wako wewe na Baba haipite kabisa. Labda kuko kitu ni kwa intérêt yako, Baba nataka utoke humu na ujiretrouve. Bwana tusaidie sana. Kama iko, nyosha kidole juu, tutaomba Mungu pamoja. Nyosha mkono wako juu, Baba atakusaidia, atakusamehe, atakurehemu, atakubariki, utapokea. Asante mama, simama.